Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba atharu ila yawmiddin, amma ba'd.
أنا مسلم، ديني الإسلام.
Katika kipindi kilichopita tuliangalia uongofu wa Qur'ani kuwa ni kwa watu wenye taqwa, muttaqin. Na hawa muttaqina walioamini wamesifiwa kwa sifa zinazofuatia. Sifa ya kwanza ni kwamba yu'minuna bilghaib, wanaamini ghaibu walizoelezwa na Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, ambayo hakika ghaibu hizi ndio zilikuwa zishughulishe akili zetu na nafsi zetu saa zote, yale yatakaokuwa baada ya sisi kuondoka katika hii dunia, kuanzia kupata mwisho mwema, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, na hayat za barzakh, unapoingia kwenye kaburi, imma raudhatun min riyadhil janna, ima kaburi itakuwa ni bustani la pepo, au hufratun min hufari niran, au ni shimo la moto. Taswira ya mambo haya ni ya ghaib. Sisi ni kusema tumeamini kama walivyokuwa wakisema masahaba wakielezwa mambo ya ghaibu, wakisema amantu ana wa Abu Bakarin wa Umar. Mara nyingi wakitajiwa mambo ya ghaibu walikuwa wakisema tumeamini, kwa sababu hizi ghaib Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea ni mambo yatakuwa baada ya mwanadamu kuondoka katika ulimwengu huu, na kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala ameyaficha mambo yale, kwa sababu lau angefunguliwa mwanadamu baadhi ya ghaibu zile, huenda mwanadamu angeangamia. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi anatueleza kwa sisi tunapoondoka baada ya kumzika yule aliyezikwa, asikia tikiso za viatu vyetu, na lau tungefunguliwa sisi kusikia sauti ya adhabu ambayo anaipata, basi sisi tungeangamia. Ni kuonesha kwamba mwanadamu maandalizi yake ya kikweli kweli yataka awe ni maandalizi ya akhera. Haya huku ya duniani ingawa ndio yanaoshughulisha watu, lakini ni mambo ambayo hakika mwanadamu haondoki katika hii dunia mpaka riziki yake imalizike. Kwa hivyo linalotakikana ni sisi kufikiria huko tunapokwenda akhera, twaenda na zawadi gani? Hili yataka ndiwe litatushughulisha sisi zaidi katika maisha yetu. Tushughulishwe na kufikiria akhera zetu itakuwa vipi. Lakini ikiwa ni dunia, hakuna mwanadamu ataishi katika hii dunia asiyapate yale mahitajio yake ya kidunia, kwa sababu yapo katika aqdar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ashaandikiwa yale atakayoyapata. Juhudi zetu yataka tuzifanye yale yatakayotufaa kwenye akhira yetu. Wassalamu alaykum.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام.